Unajua kukutana siku ya leo au kukutana jinsi tumekutana si kawaida, kwa sababu unaweza ukafikiria tutakutana na tukakosa kukutana. Labda mmoja akapata mpango na akaenda na alikuwa amekusudia atakuwa. So kukutana sio kitu cha kawaida. Jinsi vile umefika hapa leo si kitu cha kawaida, ni kitu cha utofauti kabisa, kwa sababu unaweza ukawa umejipanga kwamba utafika na ukapata shughuli ambayo imekupasa au yani inakubidi ukose kukusanyika uende, Na labda ulikuwa umeshajipanga ya kwamba nitakuwa, na hata ukaweka uhakikisha kwamba nitakuwa, lakini that's why nasema si kawaida kukusanyika. Ukifika unamshukuru Bwana. Alafu kuna jambo lingine ambalo huwa napenda kusema. Kuna watu wanapenda kusema kwamba mimi nitafanya kwa sababu Mungu amesema. Okay. Kama desturi yetu sisi waumini au Wakristo ni kukusanyika. Tukikusanyika mahali tunafundishana, hiyo ndiyo desturi yetu. Lakini utapata mtu anakwambia kama Mungu ametaka tukusanyike nitakusanyika, hati kama Mungu hajataka nikusanyike sitakusanyika. So unapata kukusanyika si swala la Mungu, hiyo sio swala lake wewe kukuja kukusanyika, hilo ni swala lako wewe, uko na mpango, kwa sababu Mungu mapenzi yake anataka tukusanyike, lakini hakuna jinsi vile utasema kwamba Mungu akitaka tukusanyike nitakusanyika. So wewe unakaa Mungu yeye ndiye atakutoa akupeleke kwa sababu ametaka. La hasha, ni wewe utake kukusanyika, lakini si Mungu atake wewe ukusanyike. Yeye ni mapenzi yake ya kwamba tukusanyike, lakini ni wewe uchukue hatua. Unaweza ukakaa tu kwa sababu Mungu hajataka, wewe utakaa. Kuna vitu vingine ambavyo tunaviomba ya kwamba tunataka tukafanikiwa katika maisha yetu, lakini lazima uchukue hatua. Huwezi kufanikiwa pasipo kuchukua hatua. Haleluya. Katika kufanikiwa kwako lazima uchukue hatua. Na huwa tunasema hatua ambayo utaichukua hiyo ndiyo itasababisha mafanikio yako. Kwa sababu mfano uko katika hali ya kutafuta kazi au maisha yamekuwa magumu kwa sababu huna kazi, alafu wewe unakaa tu pale ya kwamba Mungu atafungua huo mlango. Atafunguaje huo mlango? Lazima unauliza, unapeana habari, ninahitaji, nina uhitaji, na unaendelea kuomba. Katika kule kupeana habari zako, Mungu atasababisha kwa wale watu ambao wamepata habari ya kwamba dada Lilian anahitaji kazi au dada Lilian ako na hii, anahitaji hivi. Kupitia Mungu atatumia hao hao ili wewe ukaweze kufanikiwa au kupata kile ambacho unakihitaji. Hakuna jinsi vile utafanikiwa katika haya maisha pasipo kujituma. Lazima ujitume, ujitolee. Kila kitu it's all about sacrifice. Hallelujah. Pasipo na sacrifice ya kufanya huwezi ukafaulu. Utaendelea kukaa siku zote ukimuomba Mungu, ukiomba Mungu, ukisema Mungu asikii maombi yangu, Mungu hata nijibu, Mungu mbona nimeokoka, maisha yangu bado ni shida, bado napitia hata ili venye sikuwa nimeokoka. Alafu unafikiria Mungu ako na hasara. Mungu ananga hasara. Ni wewe tu utakuwa na hasara. So nashukuru kwa sababu ya hiyo. Haleluya. Haleluya. Najua kuna kitu nilikuwa najaribu kushangaa, nikawa najaribu kufikiria, nikawa nasema ya kwamba unapata katika haya maisha tunayoishi, unaweza ukapata mtu ambaye amefanikiwa sana katika kimaisha.
Wacha tuseme kama vile wacha tutumie hao matajiri huku nje, hao watu ambao wanaishi kwa ma-estate hawa, yaani maisha iko poa, lakini unajua nini, hawa watu huwa hawalali. Huyo mtu anaweza akakwambia mimi niliingia kwa nyumba saa 7 na saa 11 kwa macho, kwa sababu anajishughulisha. Anajua usingizi ni adui wa maendeleo. Ukilala sana hakuna kitu utapata. Ukiangalia watu wengi ambao wamefaulu huwa hawalali. Wale watu wanalala sana. Wao watu ambao wanalala sana utampata mchana akiwa amelala. Au kulala kwake anakula chakula yake kama ni sapa anakula saa 1. Saa 2 ameshajitundika. Amelala. Ataamka saa 2 asubuhi. Yaani yeye ako poa. Mambo iko poa bwana. Hata unaweza ukamuuliza bwana, wewe unalala mapema sana, atakwambia niko sawa, sina stress. Ati ana compete na mauti. Lakini yule mtu anajua kutafuta pesa au anataka kufaulu, anajishughulisha bana. Utampata hata saa 5 baada ya macho. Mapema asubuhi usingizi ilishapotea kwa sababu anafikiria anafaa kufanya nini. Sema tu neno la Mungu. Kuna watu kuna watu wamekaa comfort zone. Yeye ananga time na kusikia neno la Mungu, hata hiyo sio kazi yake. Na kuna mtu anajishughulisha ya kwamba huyu mtu hana muda wowote. Yaani ile muda mchache amepata, utampata anajishughulisha na kustudy, anajishughulisha na kusoma neno, anajishughulisha na kusikia neno. So wewe ambaye unalala, haujishughulishi, hata ujishughulishi na maombi, ujishughulishi na kusoma neno, ujishughulishi na kusikia neno. Yaani wewe uko comfort zone. Na mtu mwenye anajishughulisha kila mara, hamwezi mkakuwa level moja. Siku zote atakuwa juu yako. Na ni ombi letu ya kwamba tunataka tuende kwa pamoja. Mungu atusaidie, atusaidie sana tupate huo muda mzuri. Tujipe muda pia na sisi. Kwa sababu tukisema muda uje kwetu au Mungu atupe muda, tutangoja sana. Kwa sababu shughuli za maisha kila siku haziwezi kukosa kuwepo. So ni sisi wenyewe tujitengenezee muda. To create time. Yaani unajitengenezea muda kwa sababu unataka kuongea na baba yako, au unataka kusikia babako, au unataka kujua babako zaidi. So nashukuru sana, hiyo ilikuwa by the way. So last time tulikuwa ile wakati najua hatukumalizaga. Nani anaweza kumbuka? Last wakati nilikuwa hapa tulikuwa tunajifundisha kuhusu nini? Si pastor wewe. Pastor. Hapana. Pastor unakumbuka? Pastor Matthew hapana. Ngoja kidogo tuone. Ile wakati nikiwa hapa tulijifundisha kuhusu nini? Acha nione, huyo amesha, nimeona vizuri. Alafu tena, acha tuendelee tena. Tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Kuna wangapi wamepata? Kama kuna mtu alinisikia au wangapi hawakukua? Wangapi hawakukua last? Pastor Joshua hukukua? I thought you were here. Haki mimi najua Pastor Joshua ulikuwa. Okay. Milton hukuwa sivyo? Sister Carol ulikuwa? Umesahau. Sister Rebecca ulikuwa? Ulikuwa? Nikusahau au? Oh, unajua si ndio? Lakini umeignore si ndio? Hivyo ndivyo mwalimu alikuwa anatuuliza kwa darasa wakati tulikuwa tunasoma. Mwalimu alikuwa anakuja, not unless kama wenu walikuwa tofauti.
Kwa sababu sisi mwalimu alikuwa anakuja alafu anasema last time tulisoma kuhusu nini? Nakwambia kama sisi wenye tulikuwa tunaweka saa zingine vitabu, ulishasahau. Na hata siku tatu hazijaisha, mwalimu amekuja kuuliza tulikuwa tunaongea kuhusu nini, niliwafundisha nini? Unapata viboko, tulikuwa tunachapwa sana. Hapo pa viboko mimi nilipigwa sana. Mpaka nikakuwa hii mwili inakuanga ngumu. Kiboko, ukinipiga kiboko mimi sitasikia uchungu kwa sababu nilipigwa sana. So wanasema kile kitu ulizoea. So unaonanga hata ukinipiga si ni kawaida, sio ni kawaida, umeona? Lakini ukiniambia maneno makali utakuwa umenimaliza.
Ama ni hii ya tarehe 3 mwezi wa 8. Ilikuwa hapa.
Ndio hiyo, ulikuwa inu.
Unajua naona kama ni kitambo sana.
Joshua ulikuwa, hata brother Otieno alikuwa.
Ah, nimejua basi.
Yes.
Mwamini mwana wa Mungu.
Thank you. Nilikuwa nataka useme hivyo kwa sababu I'm very sure ulikuwa. Tena ulikuwa umekaa pale.
Unajua niliona kuna ingine niliona kwa mtandao, so nikafikiria ni hiyo siku hapa.
Okay, tangu hiyo time sijakuja.
Unajua mimi hata sijui kama nilikuwa lini ama lini.
Last time tulikuwa tunazungumza kuhusu mwamini ni mwana wa Mungu. Na tukaongea kuhusu mwamini. Tukapata maana ya jina mwana kwa Kigiriki, tukaongelea, tukajua, tukazungumza kwamba mwana ni mrithi. Mwana alikuwa mrithi. Mwana ni mrithi. So tukajifundisha kuhusu mrithi. Tukasema kwamba mwana wa Mungu ametokana na nani? Ametoka kwa Mungu. Yaani yeye ako na DNA ya Mungu. So tukimaliza, tulimalizia kitabu chetu cha mwisho kusoma wakati huo, tulimalizia kitabu kipi? Kitabu kipi kilikuwa cha mwisho kusoma?
Romans 8.
Romans.
Yes, 8:14.
Sasa tunaendelea kutoka pale. Tulisema kwamba mwamini ni mwana wa Mungu. Mwamini ana uhakika au mwamini anajijua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anajiamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sisi ambao ni waamini tunajua identity yetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na tumetokana na Mungu. Yaani tumezaliwa na Mungu. Sisi ni uzao wa Mungu. Tulikuwa tunaendelea kusisitiza kuhusu hilo. Na tukawa tunapata kwamba mwana wa Mungu, mwana ambaye si wa kurithi, yeye ni kama Mungu mwenyewe, kwa sababu anasimama katika nafasi ya baba yake. Tukawa tunapata ya kwamba hatui wana wa Mungu kwa kumtii Roho kwa kila uongozi. Kama ndivyo hakuna mtu angekuwa mwana wa Mungu. Hatui wana wa Mungu kwa kumtii Roho kwa kila uongozi. Kama ndivyo hakuna mtu angekuwa mwana wa Mungu. So hatui wana kwa kumtii Roho kwa kila uongozi. Unapata kwamba kwa namna moja ingine ungekosa uongozi wa Mungu. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia 6.
Wagalatia 4:6. Kidogo tu tufike hapo. Naweza ukasoma. Umefika pale?
Wagalatia 4 mstari wa 6 nasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Amina. Maandiko inasema vizuri tu sana hapa ya kwamba na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yani Baba. Unapata kuwa katika huu mstari unapata kuwa wana kwa kukaliwa. Katika huu mstari unapata kwamba tumekuwa wana kwa kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yetu, sio kwa kumsikiliza Roho kila asubuhi, mchana na jioni na kufanya sawa. Unapata kwamba si kwamba tunafanya wana, si kwamba tunafanya wana kwa kumsikiliza Roho wa Mungu asubuhi, mchana na jioni. Hatui wana kwa kufanya hivyo, bali tunakuwa wana kwa sababu Roho wa Mungu ambaye, yani, wacha niseme kwamba Baba aliye ndani mwetu ndiye anatufanya tunakuwa wana, ambaye amekaa katika mioyo zetu, ambaye ako ndani yetu, ndiye anatufanya tunakuwa wana. Si kwamba tunakuwa wana kwa sababu tunamsikiliza Roho wa Mungu asubuhi, mchana na jioni na usiku. Yeye yuko nasi siku zote, yuko nasi wakati wote. Anatufanya tunakuwa wana. Anatupa uhakika kwamba sisi ni wana. Yani hakuna time ambayo anatoka kwetu. Tuko naye kila wakati. Ya kwamba amekuwa baba kwetu, nasi tumekuwa wanawake. Baba amekuwa kwetu, yeye baba yetu, nasi tumekuwa wanawake. Wacha tusome kitabu kingine cha Wakorintho, 2 Corinthians. Wacha tusome 2 Corinthians chapter 6 mstari wa 6 hapo 18. Tuone inasemaje.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 18 sema, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Yeah. Amina. Unapata kwamba baba anakuwa, unapata kwamba baba anasema kwamba nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Ya kwamba hata wana wa kike ni wana wa Mungu, wana wa kiume wote ni wana wa Mungu. Unajua tunashangaa sana wakati mwingine unapata kwamba unapata mwanamke hana say inapofika masuala ya kufundisha au kufanya kazi ya Mungu. Na tumepewa kwamba uhakika katika mstari ya kwamba wana wa kike na wana wa kiume wote ni wana wa Mungu. Ya kwamba ile identity wako nayo ni ya Mungu. Ya kwamba Mungu anawadhibitisha kwamba hawa ni wanawake. Amewaaminia kwamba wanangu ambao wanachukua baada yangu, ambao wanachukua mfano katika maisha yetu ya kwamba katika uzeeni uko na mtu ambaye anachukulia kuanzia hapo mahali ambapo umefika, ambaye anaendelesha generation. Hata katika haya masuala ya kujifundisha neno la Mungu, sisi ambao ni wana Tunaendelesha generation ya Mungu, tunaendelesha kumtangaza Mungu, tunaendelesha kufanya mambo ya Mungu. Si kwamba wakati katika maisha, kuna wakati unafika ya kwamba mambo yanakaa kana kwamba hayaendi katika maisha yako. Vitu vinafanyika katika maisha yako vinaonekana kana kwamba vimekuwa vizito sana. Unapata unaomba sana, unamuitisha Mungu, unaambia Mungu nisaidie katika hili, Baba nisaidie katika hili, na mambo yanakuja yanakaa kana kwamba hayaendi. Inakaa kana kwamba Mungu hasikii, inakaa kana kwamba hiyo sauti yako hakuna mahali imeenda, ya kwamba haujaomba sawa, ya kwamba haujafanya vyema. Watu wanaanza kukuhesabia makosa ya kwamba hukufanya jinsi vile Mungu anataka, ya kwamba ulitoka katika mpango wa Mungu, ya kwamba hujatembea katika njia za Mungu, ya kwamba mambo ambayo unafanya hayampendezi Mungu. Ndiposa haya mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako yanakufanyikia. Kuna wakati katika maisha inafika hapo. Lakini ningependa kusema nini? Ningependa kusema hata licha kuwa yale ambayo unataka yafanyike katika maisha yako hayatafanyika jinsi vile, yatachukua muda, au unaona kana kwamba haifanyiki. Si kwamba Mungu amesahau wewe ni mwana wake. Si kwamba Mungu amesahau ya kwamba una uhitaji. Si kwamba Mungu amekuacha. Si kwamba umetembea nje ya mpango wa Mungu. Si kwamba Mungu hasikii kile ambacho unahitaji. Amina. Inakupasa ya kwamba ukabaki kukua focus ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na chochote ambacho nitamwomba babangu atanipa, hata kama hanipi kwa sasa. Kile ninajua kwamba baba yangu ni mwaminifu siku zote na anafanya kulingana na kile ambacho ametaka kikue. Watu wengi wanavunjika moyo. Leo hii kitu ambayo inafanya watu wengi hata katika mikusanyiko hawaendi ni kwa sababu mtu alienda katika kanisa la mahali, na wakati alienda katika kanisa la mahali akasikia injili imehubiriwa, akaambiwa kwamba njoo kwa Yesu, kuna kila kitu ambacho unakihitaji. So akaja kwa Yesu kwa sababu alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavihitaji katika maisha yake. So wakati alikuja katika kusanyiko, akahubiriwa injili, akahubiriwa kwamba anaenda kubarikiwa, akaambiwa kwamba ukiwa na Yesu uko na kila kitu, ya kwamba haya maisha unaishi ya kuteseka, shida zimefika mwisho. Sasa akawa ile sasa amejua kwamba nimefika, so kile ambacho nitakuwa nahitaji nitakuwa napata, kile ambacho nitakuwa nahitaji naomba nitakuwa nakipokea. Alafu vitu vimekuwa vigumu. Huenda mwanzo alikuwa anaomba anapokea, huenda mwanzo alikuwa anaambiwa unaenda kupata anapata. Ikafika mahali ambapo sasa akiomba havikuji, au kile ambacho anahitaji mambo haiendi, yani mambo haiendi sawa sawa venye anataka. Anafika mahali anasema, walisema kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kila kitu, so nimepata kwamba kwa Yesu hakuna raha. Yani venye nimeokoka sasa ndio vibaya zaidi. Mambo imekuwa ngumu sana. So mtu anaamua kuquit. Wanasemanga wana quit. Mtu anasema mimi na quit salvation kwa sababu ya hali. Haleluya. Tunaposikiza au tunapoendelea kujifundisha, kuna mambo mengine katika maisha yetu yanakuwa yanatutengeneza pia. Kuna mambo katika maisha yetu tunapitia, mengine yanakuwa ni kama mtihani kwetu. Hata shuleni unapewa mtihani. Hata hapa kanisani tulipewa mtihani. Tulipewa mtihani. So kuna wale walifanya vizuri, wengine hawakufanya vizuri. Na hatuwezi tukasema si wana wa Mungu. Hatuwezi kusema hawakuwa ndani, walikuwa ndani. Lakini katika ufahamu, kuna fahamu. Fahamu ziko tofauti. Lakini hata kule shuleni wakati tunasoma, tulikuwa tunapewa mtihani, wanafanya marudio. Wanasema kwamba tunataka kufanya correction. Na katika correction, kile ambacho ulianguka, unapata kwamba unajua, oh, last hii swali kama ilishaikuja na likani trick. So unakumbuka. Mtihani wowote ambao hauna correction, unakuwa umebaki kama umehang. Kwa sababu zile ulianguka utajuaje? Utajuaje ilikuwa nini? Amina, amina.
Hata leo hii, hata sisi waumini, katika maisha ambayo tunaishi, kuna vitu tunapitia ambavyo vinakuwa ni mtihani katika maisha yetu. Je, huu mtihani unapokuja katika maisha yako, utabaki umefocus au utaona huku kwa walokole kuna mambo bana, wacha mimi nirudi huko kwa dunia? Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia kwamba akishika kanisa au akianza kwenda katika mkutano ya waumini kukusanyika, mambo inakuanga mbaya sana. Yaani hata kifedha, yaani vitu vyake haviendi kabisa. Lakini wakati anakaa nje, mambo inakuwa inateremka vizuri kabisa. So anachangaa, kwa nini mimi nikiamua kufanyia Mungu kazi au nikiamua kukaa na waumini wenzangu mambo yangu hayaendi, lakini nikikaa kule nje mambo yangu inaenda vizuri. So nikawa namuuliza, wewe una choose nini? Sasa wewe una choose kukaa nje au una choose kukaa ndani? Kwa sababu uamuzi uko na wewe. Ukichoose kukaa ndani tena ni sawa, ukichoose kukaa nje tena ni sawa. Lakini kumbuka kule nje, kumbuka kule nje mambo yanaenda nywee. Kuna siku mambo yataenda vibaya, utatamani heri ningekuwa ndani. Amina, amina. Kuna watu leo hii katika maisha, ukisikiza utapata kwamba testimonies mingi, watu ambao wamefaulu katika maisha, akikwambia kule alitokea na Mungu wake, ingine hata yenyewe unapitia, hata ni kionjo, hata ni kidogo sana, tunasemanga hata ni kakwota, hata ifiki kwota. Kuna watu wanapitia changamoto, kuna watu wanapitia hali ngumu sana, lakini wanabaki kufocus kwa Mungu, kwa sababu huyu mtu amekwisha kujijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu na chochote Baba ako nacho ni changu, hata kama kwa sasa sina, hata kama kwa sasa namuomba Mungu anitendee na bado hajatenda kile kitu, ninajua kwamba ninajua Baba anatenda na ninajua anaweza.